Yeah guys, so mliniambia kuna jamaa alituma doa akaniambia nikuje Car Bazaar nionyeshe gari za mkulima mdogo. Aliniambia nionyeshe na gari za less than 500. So nataka kuonyesha gari za less than 500K peke yake. Kuna hii Toyota Vitz ya 2007.
Ng'ang'ana hii. Kama mmoja kwa siri 800.
Toyota Vitz, acha nikuonyeshe details. So unaona ni 495. 495. So this time nimekuja juu ni msee alitumana. 495.
Hebu niangalie huyu msichana.
Ah, poa sana.
Hiyo naangalia.
Pia mimi naangalia. So 495.
Ndio yeye mwenyewe.
Acha nikuonyeshe gari. Unaona gari ya 495. Toyota Vitz. Toyota Vitz ya 207. Na iko na push to start. Ignition. Sorry, sorry, sorry. So guys, 495. So Toyota Vitz 207, 495 only. Haya. So aliniambia, huyu jamaa aliniambia nimuonyeshe gari za less than 500. Lakini hapa kuna Honda Fit naona iko sawa, acha nikuonyeshe pia hii. Hii Honda Fit iko sawa. Na ni 520. Unaona price Honda Fit ya 207. Honda Fit ya 207 inatoka 520. 520. Look at that. Honda Fit. Na unajua hii ni Honda Fit. Mimi kuambia Honda Fit ni gari mzuri. So kama unataka Honda Fit ya less than half a million ndio hii, because 520 unaweza bargain kidogo. So unasikia hiyo venye inaguruma. Hii nishakuonyesha, unasikia venye inaguruma. Honda Fit ya 520. So hii unaweza bargain uchukue na 4 something. Cheki boot space ya Honda Fit. Sorry, sorry. Umeona hiyo Honda Fit? So kama unataka Honda Fit ya 520 ndio hiyo hapo. Honda Fit ya 520 ndio hiyo. Na hii ni Honda Fit nani? 520 only. 520 only. Unapata hiyo gari. Kumbuka Honda Fit mimi hukuambia inakuanga na zile magic seats, eh? Hizi zinainuka na hizi zinalala. So this is a good vehicle. 520. So nakuonyesha gari za mkulima mdogo. Hizo mbili umeona. So ile ni 495, hii ni 520, lakini unaweza bargain. Alright. Wacha tuende kwa gari ingine ya mkulima mdogo. Hapa kuna Toyota AE100. Toyota AE100. Kumbuka umesema unataka gari za mkulima mdogo. Jamaa alisema we umetuonyesha tu magari za mamilioni, tuonyeshe tena gari ya mkulima mdogo.
So ndio hizi nakuonyesha pia. So hii ni Toyota AE100 na ni gari ya 1999. Hii gari ni mzee kuliko some of you guys. So ndio hiyo 430 peke yake. 430 peke yake. 430 only. Ah, ni aje hapo? Manual. Ndio hiyo gari. Iko mpaka na power windows bana. So 430. Nyuma kuna mtu sitakuonyesha. 430 peke yake unapata hiyo AE 100. Okay. So changamka, changamka. Changamka uchukue hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii Nissan March. Kuna hii Nissan March ya 475, acha nikuonyeshe. Ndio hiyo Nissan March. Unaona hiyo namba vizuri ya mwenye gari na ni 475. So iko kwa price range yenye mlikuwa mnauliza. So at 475 peke yake unapata hii Nissan March. Imewekewa mpaka mziki hapo. Ni automatic. Haina story mingi, power windows. Iko poa, seats zimemaintainiwa vizuri. Fabric seats zimemaintainiwa vizuri sana. Kumbuka tuko Car Bazaar, usisahau tuko wapi? Car Bazaar, unaona? Tuko Car Bazaar. So ndio hiyo. Ndio hiyo 475.
Unajua ile kijiji kwa pale Katafute pale. Ukipanda mlima hivi alafu nini kuna kijiji hapo kama Kawangware.
At 475 unapata hiyo gari at 475 only.
Unapanda gari gani?
So unaona amekuwekea hapo hadi screen, eh? Amekuwekea ka screen hapo. Hii inakaa imemaintainiwa vizuri guys. Look at that. This one imemaintainiwa vizuri. So 475 peke yake unapata hiyo gari. Acha tuende kwa ingine tena ya mkulima mdogo. Haya, hapa kuna gari ingine tena ya mkulima mdogo. Affordable vehicles. Affordable vehicle. So inatoka, naona hiyo bei 380 peke yake. 380. Wana iko na alloy rims. 380 only. Look at that.
Lakini
380 peke yake.
inye kot ing imwoiwo kole
Unaona? Na ni automatic. Gari ni automatic. Then
Iboru kiwendi ole. Mara kemwochi kole ki kolechi koima murai ba.
Maru.
Imwochi
so look at that. Look at that. Unaona hiyo gari 380 peke yake, imagine. Shafunguliwa ndio uone ndani poa. 380, wacha nikuonyeshe tena uone, ona. Ona price.
Iye kwa chepyosa komas koro kinye.
Yake na ni automatic. Kuko mpaka na ngoma hapo. So ndio hiyo gari. Gari ya 380. Gari ya 380 ndio hiyo. Leo nakuletea deals. Gari za mkulima mdogo mdogo. Ama vipi? Haya, ndio hii Mitsubishi Lancer ingine. Gari ingine ya mkulima mdogo. Cheki alloy rims. Ndio hiyo bei. 385 inaoshwa, so acha nikuonyeshe haraka haraka ndani juu inaoshwa 385. Ama unasemaje? 385K peke yake. Automatic Mitsubishi Lancer 385. Unapata hiyo gari. Mlisema mnataka gari za mkulima mdogo, ndio hizo sasa. So mlisema mnataka gari za mkulima mdogo, ndio hiyo Mitsubishi Lancer. Unapata hiyo gari. Na nikikuja kuwaonyesha hivi gari mnatuma kitu kusupport channel. Kama huyu ni msee alituma fare akaniambia, Nelly, enda unionyeshe gari za mkulima mdogo. Hii ya leo. So 385 peke yake unapata hiyo gari. Yeah, wacha nikutafutie zingine guys. Hii ya leo ni msee alituma doa akaniambia nikuje nimwangalilie gari za mkulima mdogo. Na mimi nikasema why not? Na mimi nikasema why not? So kuna gani ingine? Kuna hii. Hii ni koshoni ya mkulima mdogo. Let me show you. Pajero 499 Pajero alloy rims. Hii ni Pajero fully loaded ya 499, so 500K. Kama unataka kasemi SUV ndio haka ka Pajero jo. Mitsubishi Pajero. Ndio hiyo. Ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. Fiti. Ndio hiyo gari. Unaona? Gari ya mkulima mdogo 500K peke yake. 499. Sijui nani anapigisha kelele huko.
Watu wa YouTube na watu wa online. Patana mpatane, huyu ni wa YouTube na huyu ni wa YouTube, mgongane hivi mnazimana.
Huku ni nini? Kuna mtu anapigisha kelele huko. So umeona hiyo gari?
Sasa kwa mfano umepata huyu na wewe, so mnamulikana nyinyi wawili hapa, huyu ana hiyo naye ni kali. Eh? Eh?
So umeona hiyo 499.
Mnagongana.
499 unapata.
Lakini si unajua kuna madira sasa sisi ni pesa.
So unapata hiyo. Unapata hiyo gari na hiyo bei. Hii pia niko sure ni ya mkulima mdogo. Kuna gari unaangalia tu hata kutoka nyuma unajua hiyo ni affordable. Venye kuna affordable houses, pia kuna affordable. Hii ni Toyota Carina. Toyota ndio hiyo Toyota Carina. Toyota Carina Bei ni ngapi? Ndio hiyo bei. So jamaa aliniambia ni aje Nelly, uko free Sunday? Nikamwambia yeah. Akaniambia ndio hiyo, ndio yako ka 1500 nimekutumia hapo, enda Car Bazaar next video utengeneze affordable vehicles. So juu huyu jamaa alituma 1500 akaniambia nikuje nimtafutie affordable vehicles, ndio hizo. So hii umesikia ni 475 peke yake. Toyota Carina. Hii ni zile gari nilikwambia ziko poa for your first car kwa sababu zinakuanga na very cheap spares. Mbona iko na power windows? Zinakuanga na very cheap spares. Hey, hapo ukiguza ni moto. Ui. Hapo ni moto bwana. Heri niguze hapa. So na nimekuja kaa nimechoka. Unajua usiku yote nilikuwa na watch UFC. Niliwaambia mi sport yangu inaitwa UFC. So nilikuwa na watch usiku. And I'm so happy cause Sean Strickland alipiga jamaa mwingine mwenye ni undefeated anaitwa Khamzat Chimaev. Sean Strickland akamshinda. So I was happy for that. At least Khamzat Chimaev aache kichwa ngumu, anakuwa na kiburi sana. Na nobody was thinking Sean Strickland anaweza win, lakini akawin. So guys, hizi gari nimekuonyesha bwana. Gari za mkulima mdogo. Hii imemaintainiwa vizuri. Ona hata hizo fabric seats venye ni safi. Ukiconsider hii ni gari ya kitambo. Hii ni gari ya kitambo hii. So changamka uchukue hiyo gari. Okay guys, tukimalizia tumalizie na hii Toyota Vitz. So hii inauzwa 530, lakini unajua gari inauzwa 530. Gari inauzwa 530 unaweza bargain. So ndio hiyo gari 530 unapata hiyo gari automatic, kuna taja nifungue ndani. So 530 unapata hiyo gari. 530 unapata hii Toyota Vitz, lakini nishakwambia gari kama inauzwa 530, of course unaweza bargain uchukue hata na 490, utoleweka 40K. So hii bado iko within hiyo range. Hii bado iko within hiyo range. 530 peke yake unapata hiyo Toyota Vitz. Hii ni ile old shape, unaona? So this one is automatic. Seats ziko safi, haina story mingi, iko na infotainment hapo. So changamka uchukue hiyo gari. So hii ni dedication. Hii video imekuwa possible because kuna jamaa alituma 1500 akaniambia, "Can you go at Car Bazaar this Sunday unirekodie gari za less than 500K?" So that's what I've done. So hii ni dedication ya huyo jamaa alituma do. That being said, manze, see you on the next video. I think hizo zimetosha for now. Thank you so much. Bye bye.